Naibu Rais Dr. William Ruto ameendeleza mashambulizi yake dhidi ya kinara wa ODM Raila Odinga na mrengo wa Azimio la Umoja kwa jumla.
Ati Kimana mnasemaje? Mumesema hatupangwingwi.
Ruto akimkashifu Raila Odinga kwa kufanya makubaliano na Rais Uhuru Kenyatta, akisema kwamba aliusaliti upinzani ambao unapaswa kuhakikisha serikali iliyoko mamlakani inawahudumia Wakenya na badala yake akajiunga na serikali kuwakandamiza Wakenya.
Wameshindwa kuenesha tu upinzani ile ya kupinga na kuongea tu maneno bure. Wakatoroka upinzani, wakaingia kwa serikali, wakakuja wakakuwa makatel, wakaleta ufisadi ndani ya serikali, wakakuja kuiba mpaka wakaiba mask. Nyinyi mnaelewa mtu anaiba mpaka mask? Wakakuja wakatengeneza laundry ya kuosha watu wafisadi. Pale juu katika Upper Hill kukakuwa na laundry mat. Mtu yoyote mfisadi akienda pale muosho moja anakuwa msafi akiwa amelipa stipend. Alafu saa hizi wanataka kutuambia ya kwamba watapigana na ufisadi.
Ruto anazidi kushikilia kwamba Raila Odinga hana rekodi ya utendakazi na hivyo hana uwezo wa kuendesha serikali, kwani alipokuwa serikalini hakuweza kutekeleza maendeleo kwa wananchi.
Ndugu zetu ambao walikuwa upinzani sasa hawajielewi kama wako upinzani ama wako mahali gani. Ati wanajaribu kuongea mambo ya serikali. Hii serikali ya miaka 10 ni Uhuru Kenyatta na mimi tulitengeneza. Ni Uhuru Kenyatta na mimi ndio tulitengeneza hiyo serikali. Na mimi nataka niwaambie wale watu wanashindana na sisi wa upinzani, wacheni kuongea mambo ya serikali, hamujui. Hii serikali tumeanza na Uhuru Kenyatta, tumejenga reli kilomita 700, tumejenga mabarabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga TTI 170.
Naibu Rais aliwahakikishia wakazi hao kwamba serikali yake itainua uchumi wa taifa na kuwekeza katika biashara ndogo ndogo ndiposa pesa ziweze kuwafikia Wakenya walio katika hali ya chini.
Tutahakikisha kwamba hiyo ngozi ya ng'ombe inatumika katika value addition, tutengeneze leather products, tutengeneze viatu, tutengeneze mahandbags na tutengeneze yale mambo ambayo yataweka pesa kwa mfuko ya mkulima na kutengeneza nafasi ya ajira kwa vijana wa taifa letu la Kenya. Watu wa Kajiado tunaelewana?
Viongozi walioandamana naye wakionekana kupigia debe mrengo wa Kenya Kwanza na kuwarai wakazi kuwaunga mkono kwenye azma yao ya kuingia Ikulu tarehe 9 Agosti na kuelekeza makombora yao kwa Raila Odinga.
Tumetembea Kenya mzima, tumeenda kule Western Ingo, tumeenda Rift Valley kule Eldoret na Baringo na kila mahali, tumeenda Pwani, tumeenda Mount Kenya. Watu wote wanasema wako katika serikali hii yetu ya Kenya Kwanza.
Ule mzee wa Azimio ameshindwa kutengeneza upinzani, kweli ama urongo? Si ameshindwa? Si ameshindwa? Na kama ameshindwa kutengeneza upinzani, hawezi kutengeneza serikali.
Malumbano ya kisiasa yanaendelea kushuhudiwa kote nchini, kila mgombea akionekana kuvuta ngoma kwake.